Wizara ya Afya imesimamisha huduma za kampuni mbili za kupima virusi vya Corona baada ya kubainika kwamba zinatoa matokeo ghushi. Hatua hiyo inanuia kurejesha imani ya mataifa mengine kuhusiana na vipimo vinavyofanywa humu nchini. Aidha, kampuni zote za kibinafsi zinazopima Corona katika viwanja vya ndege zimeondolewa, huku serikali sasa ikiamua kuendeleza shughuli hiyo. Na kama anavyotuarifu Mashirima Kapombe, serikali pia imesimamisha ndege kutoka milki za Kiarabu kuingia Kenya kwa siku 7.
Katika hatua ya kulipiza kisasi, Kenya imepiga marufuku safari za ndege kutoka milki ya UAE kwa muda wa siku 7. Haya yanajiri baada ya mamlaka ya ndege ya Dubai kuchukua hatua kama hiyo dhidi ya Kenya mwezi uliopita. Hatua iliyotokana na idadi kubwa ya vipimo vya Corona vilivyofanywa Dubai kuwa na matokeo tofauti na vile vilivyofanywa Kenya. Lakini sasa Wizara ya Afya imesimamisha huduma za kampuni mbili za kibinafsi zinazopima Corona. Uchunguzi wa Wizara ya Afya ukionyesha kuwa kampuni hizo Checkup Medical na Meditest zilitoa vyeti vya Corona vilivyotoa matokeo bandia. Mbali na hayo, kampuni zote za kibinafsi zilizokuwa zikipima Corona katika viwanja vya ndege vimesimamishwa huku serikali ikichukua majukumu hayo. Hatua inayolenga kurejesha imani na jinsi vyeti vya kuonyesha wasafiri hawana Corona vinatolewa kwa njia sahihi na Kenya. Aidha, vifaa vya kupimia Corona vitachunguzwa upya ili kuhakikisha kuwa havina hitilafu. Haya yanajiri huku idadi ya walioambukizwa Corona katika saa 24 ikiwa 1105 kutoka vipimo 6945. Hii inafikisha jumla ya maambukizi nchini kuwa 313,677 kati ya vipimo 3,111,402. Idadi ya waliopokea chanjo kufikia sasa ni zaidi ya milioni 10.6. Zaidi ya watu milioni 6 wamepokea chanjo ya kwanza huku zaidi ya milioni 4 wakiwa na chanjo kamilifu. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.